Sasa ujumbe ambao tunaendelea nao unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao tunaendelea nao unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Tunaendeleza tena kuendeleza somo hili ili kuweza kuleta majawabu ya jumla kuelekea katika ufunuo huu mashuhuri kabisa, ambao tulisema ufunuo huu ulifichwa kwa muda mrefu. Bwana aliweka katika mahesabu yake akayaficha, lakini katika moja ya siku hizi za mwisho Yesu anaenda kuachilia, na haswa ndio wakati ambao hasa tuko katika zama hizo. Yesu anaachilia siri yake ambazo alizificha enzi na enzi katika mahesabu ya Roho. Kwa hiyo tuliona pasipo shaka yote, tuliona kwamba taifa la Israeli ni taifa la michoro ya maandiko, ambayo Mungu aliamua kutumia taifa moja kuchora michoro ya maandiko ili kutoka ndani ya taifa moja Mungu atakapovaa mwili, injili itoke ndani ya taifa moja iende katika mataifa yote ya dunia. Na hiyo injili itakapotoka ndani ya taifa moja kwenda kwa mataifa yote ya dunia, kusiwe na jambo lolote la kuongeza au kupunguza kutoka kwenye wazo lile ambalo Mungu aliamua kulichora katika mahesabu. Kwa hiyo Mungu aliweka mahesabu haya ili wewe leo uweze kupata wokovu, au mwanadamu yeyote katika ulimwengu huu tulionao sasa, kutoka katika kila lugha, taifa, jamaa na kabila, atakaopata mahesabu hayo aweze kupata wokovu kwa njia ya mchoro ule ambao Mungu aliweka. Kwa Mungu aliweka haya mahesabu kwa ufasaha kabisa ili kuleta jawabu la jumla kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana tunasema kabisa jumbe hizi zilifichwa mpaka wakati wa mwisho ili Yesu alete mahesabu ya jumla kuelekea katika ufunuo wa Roho. Kwa hiyo tukazungumza kwamba taifa la Israeli katika michoro ambayo Mungu alikuwa ameiweka, taifa la Israeli lilichorwa katika hesabu ya mraba. Na mraba unaeleweka kwamba marefu na mapana yake ni sawa, kwa sababu huwezi kuongeza wala huwezi kupunguza, urefu na mapana yake yanakuwa ni sawa sawa. Na Mungu alifanya vile ili kuficha siri zake na maandiko yake akayafunga katika huo mraba, ili mwanadamu yeyote atakayotokea katika zama zozote asiweze kuongeza chochote wala kupunguza, abaki vile vile katika mahesabu. Ndio maana nikamwambia kabisa taifa la Israeli wakiwa jangwani, Musa anapewa ufunuo na Roho wa Mungu, anaweka mahesabu yale yale, anawapanga Waebrania katika muonekano wa mraba. Akaweka makabila matatu kwenye beramu ya mashariki, makabila matatu beramu ya kusini, makabila matatu beramu ya magharibi na makabila matatu beramu ya kaskazini, ili 3 mara 4 upate 12. Na namba hiyo ambayo Musa aliichora katika mahesabu, Yesu anatokea anafanya jambo lile lile, anakuja na hesabu ya mitume 12 ili kuleta jawabu la jumla, kuleta mchoro mzima wa ukombozi, ili mwanadamu yoyote baada ya injili kutoka katika taifa moja la Waebrania, mtu yoyote asiongeze jambo lolote wala asipunguze. Akiongeza au akipunguza hakutani na hukumu ya kitabu hicho, na bila shaka atakwenda kuzimu na baadaye atakwenda jehanamu ya moto. Kwa tuliona katika hayo mahesabu kwamba taifa la Israeli namna lilivyotengenezwa, tukaona mahesabu yote ya taifa, tukaona kitabu cha Mwanzo sura ya 20, sura ya 22 mstari wa 20 mpaka wa 24. Tuliona mchoro Mungu alianza kuchora wakati ule Nahori akiwa na wake wawili, wa kwanza alikuwa Milka na wa pili alikuwa Reuma. Reuma alizaa watoto wanne kutengeneza ule mraba. Alafu Milka akawa na watoto wanane. Unachukua kila upande unaweka moja moja. Kwa ule mraba utakuta mkono wako wa kuume ule mraba utapata moja, chini ya ule mraba utapata moja, mkono wako wa kushoto ule mraba utapata moja, na pale juu utapata moja. Hawa ni watoto wa Reuma. Unawachukua watoto wa Milka, watoto 8. Chukua watoto wawili wawili waweke kila upande. Upande wa mkono wako wa kuume huo mraba utaweka 2, chini ya huo mraba weka 2, mkono wako wa kushoto huo mraba weka 2, na pale juu weka 2. Utaona 2 kujumlisha 1 utapata 3, 2 kujumlisha 1 3, 2 kujumlisha 1 3, 1 1 1, zile 4 ni wenye wao 4, 2 2 2 2. Mlipata hizo? Kuleta hesabu ya 8. 8 na 4 unapata ngapi? 12, ambayo ni namba ya mraba. Tukaona tena katika mahesabu yale yale kuelekea siku za mwisho, tukaona mfalme Daudi alipotokea. Daudi alizungukwa na namba 4. Kwa nini alizungukwa na Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda? Unachora ule mraba wako, Ibrahim unamweka upande wako wa kuume wa ule mraba. Pale chini unaweka hesabu zako, utamweka Isaka. Mkono wako wa kushoto kwenye ule mraba mweke pale Yakobo, na pale juu kwenye ule mraba mweke Yuda. Utaona mahesabu ni yale yale. Alafu unachukua ile moja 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 ya Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda. Anakuja Daudi, anaenda kutiwa mafuta pale Bethlehem. Watu wananipata vizuri. Daudi ni mtoto wa 8 katika mtoto wa watoto wa mzee Yese. Wakati wale watoto wanapita mbele ya nabii wa Bwana Samuel, akapita mtoto wa kwanza mpaka wa saba, Mungu akusema, hakuonekana mfalme. Sasa unachukua zile 4, Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda, utapata 4, jumlisha 7 utapata 11. 11 sio namba mraba. Ndiko Daudi akatolewa kule nyikani akaletwa naye akatiwa mafuta mtu wa 8, ili kuleta hesabu zile zile za Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Kwa tukamwona mfalme Daudi anatiwa mafuta yeye akiwa mtu wa 8, akizungukwa na wenye wao wangapi? Wanne. 8 na 4 utapata ngapi? 12. Hesabu zitakuja zile zile kuelekea siku za mwisho. Na niliwaambia nabii Daudi ulikuwa ni mchoro wa maumbo. Daudi alikuwa anamwakilisha Kristo atakapotokea ulimwenguni. Watu mnanipata vizuri? Na Yesu Kristo alipotokea duniani, na yeye alizungukwa na watu wanne. Alizungukwa na Mathayo mtakatifu, Marko mtakatifu, Luka mtakatifu na Yohana mtakatifu. Ule mraba wako, mkono wako wa kuume ule mraba, andika Mathayo mtakatifu. Pale chini ya ule mraba andika Marko mtakatifu. Mkono wako wa kushoto andika Luka mtakatifu, na pale juu weka Yohana mtakatifu. Baada ya hapo unachukua Ufunuo sura ya 2 na ya 3, utapata makanisa 7. Ukiyachukua makanisa 7, mchukue mjumbe wa kwanza wa kanisa alikuwa Paulo, mchukue wa pili alikuwa Ireneo, wa tatu alikuwa Martin, wa nne Columba, wa tano Martin Luther, wa sita John Wesley, na wa saba unampata William Marrion Branham. Ukichukua 7 na 4 ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utapata 11, hesabu haiji. Ndio maana leo dunia mpaka sasa hivi unyakuwa kanisa hujatokea baada ya ujumbe wa Branham kumaliza kazi pale jukwani. Wateule mnanipata vizuri? Bila shaka yote, kwa sababu ukichukua 4 ya wenye uhai ukijumlisha na 7 utapata 11. 11 sio namba mraba. Ndivyo nikawaambia kwamba Mungu alisema katika moja ya siku za mwisho Mungu ataenda kuachilia ujumbe wa 8. Na ujumbe wa 8 ni mfano wa ujumbe ule uliochorwa kwa njia ya michoro. Daudi akiwa mtu wa 8 anatiwa mafuta, anatoka Hebron alipokuwa ametawala miaka 7. Na niliwaambia miaka 7 ulikuwa ni mfano wa nyakati 7 za kanisa. Daudi akatiwa mafuta, alipotiwa mafuta akapelekwa mjini Yerusalemu kuwa mfalme. Wateule mnanipata vizuri? Akaenda kutiwa mafuta na wazee wa Kiebrania wale makabila 12. Walipomtia mafuta wakamtoa Hebron wakampeleka Yerusalemu kuwa mfalme. Mungu alikuwa anachora mahesabu yake kule siku za mwisho. Ndio maana nikawaambia kabisa ukichukua 4 na 7, yani 4 kwa maana ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ukajumlisha na wale wajumbe 7 ambao wa kwanza Paulo mpaka William Branham. Ukiweka hayo mahesabu utapata 7. 7 jumlisha 4 utapata 11. 11 sio namba mraba. Na hii vile vile ilivyotokea wakati ule Daudi. Watoto 7 wa Yesu walitokea mbele ya wenye uhai wanne. Walipojumlisha 4 na 7 kupata 11. 11 sio namba mraba. Mungu hakuzungumza mpaka Daudi alipoletwa akatiwa mafuta mtu wa 8 kuleta hesabu ya 12. Ndiko Mungu akaniambia moja wapo siku hizi Yesu anaenda kuachilia ujumbe wa 8 wa kanisa. Na ujumbe wa 8 wa kanisa kuleta mahesabu yale yale. Kwa maana unachukua Mathayo, Marko, Luka na Yohana 4, weka pale sasa 4 kujumlisha. Unamchukua Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, William Branham ambao ni wa 7. Wa 8 ni huu ujumbe wa 8 ambao utatokea kutoka katika bara la Afrika. 8 na 4 utapata 12, namba mraba. Na ndio maana leo unaona ujumbe unaohubiriwa ni ujumbe wa nini? Ujumbe wa mraba. Kwa Mungu alikuwa analeta haya mahesabu kuficha siri zake ili kuelekea katika ufunuo mashuhuri kabisa kwa ajili ya kuleta ukombozi wa mwanadamu. Na haya hayana budi yatatokea mojawapo wakati huu ambako Yesu bila shaka ataleta unyakuo wa kanisa, na akileta unyakuo wa kanisa bila shaka yote ulimwengu huu utakwenda kwenye kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu ni ujumbe wa mwisho na ujumbe ambao huu hautakuwa kwenye rekodi yoyote ya dunia. Ni ujumbe wa mwisho unaoleta siri zote ambazo Mungu alizificha katika mahesabu, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika lugha ya roho, nikimaanisha kutoka kwenye michoro ya Agano la Kale, Agano la maumbo kuja kwenye Agano Jipya, Agano la Roho, ili kuyaleta mahesabu yale yale. Wateule mnanipata vizuri?
Kwa hiyo tulizungumza haya mambo katika mahesabu ya kiroho ili kila mwanadamu aweze kulipata kuelekea siku za mwisho. Sasa nataka kuweka jambo hapa ili kila mtu aweze kulipata vizuri, ili tunapoelekea huko uweze kulipata vizuri. Sasa angalia hapa, nataka mpate taswira hii ili uelewe. Naomba ili michoro tuchore tuingize jambo hapa ili tupate mahesabu haya. Nataka mlipate katika mahesabu. Sasa angalieni hapa. Niliwaambia hivi, tunamchukua chora hapa mraba wako pap pap, hapa anakaa Daudi. Anakaa nani? Niliwaambia Daudi alizungukwa na Ibrahim, sawa? Alizungukwa na Isaka, akazungukwa na Yakobo na akazungukwa na nani? Alafu Daudi akawa ni mtu wa 8, sawa? Mtoto wa kwanza wa Yese mpaka wa 7. Mungu hakusema. Kwa nini unamchukua Ibrahim moja, Isaka moja, Yakobo moja na Yuda moja? Utapata ngapi? 4. 4 kujumlisha 7, watoto 7 wa Yese, utapata 11. 11 sio namba mraba. Lakini ukimchukua Daudi ambaye ni wa 8, maana yake utapata 4. Yaani Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda. 4 kujumlisha 8 utapata ngapi? Namba 12. Na hii namba 12 ikileta tafsiri kwamba Musa akiwa pale mlima Horebu wakati anapokea agano, mlipata ile agano la maumbo, Musa alikuwa na mashahidi 12, wazee wa nyumba ya Israeli, wazee 12. Watu wale mnapata vizuri. 4 na 8 Yesu anatokea duniani. Nikamwambia Yesu huyo hapa. Weka hapa Yesu. Ufunuo wa Roho kutoka kwenye lugha ya maumbo ambayo Daudi ulikuwa ni mchoro wa maumbo. Yesu unampata hapa, kuna Mathayo nani? Mathayo mtakatifu ni sawa sawa na Ibrahim, sawa? Katika michoro ya siri za ufalme. Alafu hapo unampata Marko mtakatifu, na Marko mtakatifu, sawa? Katika michoro ya ufalme ni sawa sawa na Isaka. Alafu hapo unampata Luka nani? Luka mtakatifu. Katika michoro Luka mtakatifu, sawa? Ni sawa sawa na Yakobo. Watu wale mnapata vizuri. Alafu hapo unampata Yohana nani? Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu katika michoro huyu ni sawa sawa na Yuda. Hii michoro iliwekwa hapa. Sasa unamchukua huyu, sawa? Chukua hapa namba 1, 2, 3, 4, utapata ngapi? Namba 4. Jumlisha na, sawa? Chukua sasa. Mchukue Paulo. Hii ni Ufunuo sura ya 2 na ya 3. Chukua Paulo wa kanisa la kwanza la Efeso. Mchukue Ireneo kanisa la Smyrna. Mchukue Martin kanisa la Pergamo. Mchukue Kolumba kanisa la Tiatira. Mchukue Martin Luther kanisa la Sardi. Mchukue John Wesley kanisa la Philadelphia. Na mchukue William Marrion Branham. Utapata watu 7. 7 kujumlisha 4 utapata ngapi? 11. 11 sio mzania. Ni lazima ilete hesabu ya mitume wangapi? 12 wa Yesu. Sio 11. Watu wale mnapata vizuri. Kwa bila shaka Yesu alificha ujumbe huu wa 8, na alificha kwa mfano wa Daudi. Daudi alifichwa. Umepata vizuri? Mungu alikuwa anachora michoro yake kuelekea siku za mwisho. Kwamba alikuwa analiambia dunia kwa njia ya michoro kwamba nimeuficha ujumbe wangu nitauachia siku za mwisho. Wakati dunia itakayosema kwamba sasa yameisha, Yesu anashusha nondo yake ya mwisho. Mlipata vizuri? Kuleta ufunuo halisi kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Wote wale mnapata vizuri hapo. Kwa bila shaka unapata hizo hesabu. Leta sasa hapo. Nataka ulipate kidogo hapo. Weka. Sasa hapo unapataje sasa katika mahesabu? Unarudi kwenye mraba hivi. Hapo. Ulipata vizuri? Angalia sasa. Daudi anatoka Hebron. Niliwaambia hii Hebron Daudi alitawala miaka mingapi? Miaka 7. Na miaka 7 ni sawa sawa na nyakati ngapi? Nyakati 7 za kanisa. Sawa? Mungu alikuwa anatumia mahesabu ya michoro. Nyakati 7 za kanisa. Daudi anatiwa mafuta Hebron. Sasa Hebron ni sawa sawa na nyakati 7 za injili ya mataifa, ambayo Mungu alitabiri kwamba katika moja ya siku hizi za mwisho Yesu kwa ujumbe wake wa 8 kwa watu wa mataifa, Yesu atatiwa mafuta kwa mfano wa Daudi mfalme. Ili sasa Yesu atoke kwenye nyakati 7 za kanisa arudi wapi? Yerusalemu. Wateule mnanipata vizuri? Arudi Yerusalemu akatawale. Na anaenda kutawala nini? Ni utawala wa miaka ngapi? Miaka 1000. Na huu utawala wa miaka 1000 unaokuja ni utawala wa Yesu na watakatifu wake.
Waliokusanywa kwenye hizi pande ngapi? Hizi pande nne. Pande ya simba, pande ya ndama, pande ya mwanadamu na pande nini? Pande ya tai. Na bila shaka upande wa simba ni Paulo na Ireneo walisimama kwenye roho ya simba. Martin na Columba walisimama kwenye roho ya mwana wa Adamu. Amini kwenye mwenye uhai mfano wa ndama. Martin Luther na John Wesley wanasimama kwenye roho ya nini? Ya mwana wa Adamu. Mlipata mwenye uhai mfano wa mwana wa Adamu. Na hapa Elia awamu ya 4 ambao ni William Marrion Branham, na Elia awamu ya 5 ambao bila shaka huyu atatokea barani Afrika. Na ujumbe wake utakuwa ni ujumbe wa 8, kwa sababu ukimchukua Paulo na Ireneo utapata wawili. Martin na Columba wawili, 4 hiyo. Martin Luther na John Wesley wawili, 6 hiyo. Ukimchukua William Branham utapata 7. 7 na wao wenye uhai wanne utapata 11. Sio namba. Yesu alificha namba 1 hapa. Bila shaka hapo utapata 2. Tukio la ngapi? La pili kwenye nyakati ya 7 ya kanisa. Ndiko Yesu akaniambia nyakati ya 7 ya kanisa itakuwa na vipindi vidogo viwili. Kipindi cha kwanza kitakuwa ni Elia awamu ya 4, na kipindi kingine cha pili ni Elia awamu ngapi? Ya 5. Ambao Elia awamu ya 4 ataleta utangulizi wa kile kitabu kidogo ambacho ni mraba unaofunuliwa kuelekea siku za mwisho, ambao sasa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Branham akaleta dibaji ya kile kitabu, akaleta utangulizi tu, lakini mambo yote Yesu aliyaficha kusubiri saa hii. Sasa huyo Elia awamu ya 5 akitokea, yeye anasimama na namba 8. Na namba 8 akijumlisha na 4 utapata ngapi? 12. Ndio maana lazima ujumbe wake uwe ni ujumbe wa mraba, kurejesha yote yaliyopotea. Wote wale mmepata hizo. Sasa tunarudi hapa, baada ya Daudi kutawala hapa Hebron miaka 7, wazee wakamfuata wakafanya nao agano. Yesu akaniambia ujumbe wa 8 wa kanisa ni ujumbe wa kunitia mafuta. Akaniambia injili ya mataifa leo kupitia ujumbe wa 8 utamtia Yesu mafuta kumpeleka Yerusalemu. Ndio maana lazima unyakuo wa kanisa utokee. Na unyakuo ukitokea, kanisa linakwenda mbinguni. Duniani hapa mataifa yote ya ulimwengu yataingia kwenye dhiki kuu. Baadaye dunia hii ulimwengu wote, mataifa yote ya dunia yataungana kwenda kuivamia Israeli. Watakapoenda kuivamia Israeli, Yesu atamwacha bibi harusi kule mbinguni. Atashuka kwenda kuchukua madaraka duniani kwa njia ya vita, kwa sababu yeye ni mfalme. Na mfalme wote lazima achukue madaraka kwa njia ya vita. Kwa nini Biblia haipotezi kumbukumbu yake katika michoro ya kinabii? Wafalme wa kale walikuwa wakichukua madaraka kwa mapinduzi ya vita. Sasa haiwezi kaa imeandikwa alafu Yesu asiitekeleze. Hayakuandikwa tu kwa bahati mbaya. Haiwezekani Nebukadnezar alichukua madaraka kwa mapinduzi. Dario alichukua madaraka kwa mapinduzi. Koreshi alichukua madaraka kwa mapinduzi. Mlipata vizuri hapo? Alexander the Great, au wanamuita Alexander Mkuu. Sawa, dola ya Kiyunani ya kwanza kabisa. Alichukua madaraka kwa vita. Dola ya Roma ikafanya mapinduzi, ikachukua madaraka kwa nini? Kwa vita. Leo Urusi itachukua madaraka kwa nini? Kwa vita. Alafu Yesu asichukue madaraka kwa njia ya vita. Haiwezekani. Ni lazima Yesu achukue madaraka kwa njia nini? Vita ya Armageddon maana yake ni vita kati ya Yesu akishindana na mataifa ya dunia na kuchukua nini? Madaraka dunia. Ili sasa yeye, kwa sababu tumemtia mafuta kwa ule ujumbe, lazima akafanya mapinduzi kama ilivyokuwa wakati wa Daudi. Wakati wa Daudi anatoka Hebron anaenda Yerusalemu, aliyapiga mataifa yote yaliyokuwa yamezunguka Israeli. Alafu Daudi akatangaza ufalme mashuhuri wa zama zile. Ulikuwa ni mfano wa Yesu ambao bila shaka anaenda kufanya mojawapo siku hizi. Ndio maana utawala wa miaka 1000 umetimia, umekaribia. Ujumbe wa 8 utakapoachiliwa ni ujumbe unaoonyesha ni saa ya 12 duniani. Ni saa ngapi? 12. Jua linazama. Kwa nini? Yesu anaenda kuchukua madaraka ya dunia. Yesu anaenda kuwa bingwa na mashuhuri kabisa, mfalme mashuhuri kabisa kama enzi ya mfalme Daudi. Ndio maana watu wengi hawajui vita ya Armageddon ilichorwa wakati wa Daudi. Daudi alikuwa anapigana vita baada ya kutoka Hebron, alafu akatisha mataifa yote yaliyozunguka Israeli, alafu yeye akawa mfalme. Ilikuwa ni michoro kuelekea siku za mwisho ambapo bila shaka Yesu anaenda kufanya moja wapo wakati huu. Sasa tunataka kuona udhibitisho wa utawala wa miaka 1000 unaokuja. Umeipata vizuri? Na utawala wa miaka 1000 unaokuja ni sawa sawa na ile Daudi alipotoka Hebron akaenda Yerusalemu. Na Yesu leo utawala wa miaka 1000 tunamtoa kwenye mataifa, kwa ujumbe wa mwisho tunamtia mafuta kwenye nyakati ya 7 ya kanisa, kwenye ujumbe wa 8, na sisi tunaenda Yerusalemu. Tunampeleka Yerusalemu mfalme wetu. Na lazima tumpeleke kwenye gari lake. Lazima kweli ile gari lenye uhai wangapi? Wanne, lenye magurudumu yale manne. Lazima tumpeleke mfalme akiwa na escort yote ya watu wake. Wateule mnanipata? Lazima aende na escort. Mfalme hawezi kwenda kichwa kichwa tu.
Yaani leo mfalme anakuja alafu kusio na ving'ora, lazima ving'ora vilie. Wafalme wa dunia anapotaka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ving'ora lazima vilie, lazima mjue kwamba kuna mfalme anapita. Vitu vyote lazima visimame. Na ndivyo hivi inavyoendelea kuelekea siku za mwisho. Gari la Yesu na escort yake itapiga kelele, itapiga kelele. Ving'ora vitalia vya kimbingu. Watu wataona ni masiara, lakini ndivyo ilivyo. Yesu anaenda Yerusalemu. Na bila shaka tunamtia mafuta mojawapo wakati huu. Watu mnanipata vizuri? Sasa nataka kuona udhibitisho wa utawala wa miaka 1000 ambao hakika Yesu tunampeleka huko. Ndugu yangu, naomba ufungue Biblia. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 20, tusomee mstari wa 4 mpaka wa 6. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Kisha nikaona viti vya enzi wameketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Wakatawala pamoja na nani? Na Kristo. Utawala miaka mingapi? Ndio ule utawala wa Adamu ambao Adamu alitembea na aliishi na Yesu. Ulipata vizuri, ambao unaipata kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2, utajumlisha na waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Ulipata vizuri? Adamu alitawala na Yesu pale mwanzo, na Yesu anakuja tena kufanya marejeo yale yale, sawa? Wateule wa Mungu waliotoka kwenye hizi pande nne, ndio maana nasema wale ambao walikatwa vichwa vyao kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu. Ulipata? Ni wakina nani hawa? Hawa ni hawa. Hapa unampata simba, hapa unampata nani? Ndama, hapa unampata nani? Mwanadamu, na hapa unampata nani? Tai. Hapa unamkuta Paulo, ujumbe wa Paulo na watu wake wa kizazi chake wanatajwa kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Alipotoka hapa akasimama Ireneo, Ireneo na ujumbe wake na watu wake. Mlipata vizuri? Wanatajwa kwenye Ufunuo 20 mstari wa 4 mpaka ngapi? Wa 6. Baada ya hapo ukaja wakati wa Ndama, Martin, sawa, na ujumbe wake, yeye naye na watu wake na kizazi chake. Mlipata vizuri? Wanatajwa kwenye Ufunuo sura 20 mstari wa 4 mpaka 6. Anayefuata ni Kolumba. Kolumba na ujumbe wake na watu wake wa kizazi chake wanatajwa kwenye Ufunuo 20 4 mpaka 6. Baada ya hapo anasimama Martin Luther kwenye kipindi cha mwanadamu, sawa, mwenye wale mfano mwanadamu. Martin Luther na watu wake na kizazi chake wanatajwa kwenye Ufunuo sura 20 mstari wa 4 mpaka 6. Anayefuata anafuata John Wesley, anayesimama hapa hapa kwenye mwana wa Adamu. Mnapata vizuri? Na yeye anatajwa kwenye Ufunuo sura 20 mstari wa 4 mpaka 6. Na hapa anatajwa kwenye tai sasa, mwenye uhai wa 4 mfano wa tai. Hapa anatajwa William Marrion Branham, Elia awamu ya 4. Yeye na watu wake na kizazi chake wako wapi? Wako juu, sawa? Na wao wanatajwa kwenye Ufunuo sura 20 mstari wa 4 mpaka 6. Na hapa Elia awamu ya 5 ambaye bila shaka atatokea barani Afrika, na yeye pia anatajwa kwenye eneo hili. Ili kupata namba 8 kujumlisha 4 upate ngapi? 12. Kuleta hesabu ya wazee 12 wa Agano la Kale waliokuwa mashahidi wa lile agano, na kupata mitume 12 wa Agano Jipya waliokuwa mashahidi wa ufunuo wa Yesu, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, ili kuyapata mahesabu katika mizania ile ile pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Wateule mnanipata vizuri? Mmeuona utawala wa miaka 1000 na wakina nani unaohusu huo? Nani unaohusu huo? Ni wateule wa Yesu kwa njia ya unyakuo. Naomba irudie tena hapo. Rudia tena Ufunuo 20 4 mpaka 6.
Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao.
Hapo hapo. Nataka ulipate hapa. Wale waliokuwa na ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu.
Umepata? Na wale ambao walilishika neno la nini? Neno la Mungu. Ushuhuda maana yake ni mtu aliyeona na kusikia, na kama aliona na kusikia, ushuhuda halisi wa kuona na kusikia ni kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Na wale ambao walishika wazo la Mungu hawakuchukua theolojia ya zama zao, kwa sababu kila kizazi unachokiona Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, Branham na huyu wa mwisho ambao ni wanane, bila shaka wote wanapotokea ni lazima kuwepo na misingi ya theolojia ya kizazi ambayo watu wanakuwa wamepotoka, wameiacha injili ya kweli ya Yesu. Walipambana hawa watu. Ndio maana unaona kwenye wakati ule wa ndama, sawa? Na ndama maana yake ni dhabihu. Unaona kabisa wakati wa ndama watu waliuawa. Dola ya Roma iliua watu zaidi ya milioni 68 watakatifu wa Yesu. Walikatwa vichwa wengine, walichinjwa, walilishwa kwenye wanyama wakali, walifanyiwa vitendo vya ajabu vya kuuawa. Lakini walisimamia neno la Yesu. Walikubali kufa kwa ajili ya Yesu. Nini? Kwa ajili ya injili ya Yesu. Watu mnanipata vizuri? Hata wakati wa kwanza wakina Paulo na kina Ireneo waliendelea watu kuuawa wa zama zile. Paulo mwenyewe aliuawa, umepata vizuri, na dola ya Roma. Petro, Yakobo, watu waliuawa na utawala wa Roma. Na hawezi kukana hii dola ya Roma, haiwezi kukana, ilifanya hiyo kitu. Hawezi kukana namna hiyo. Unapata vizuri? Waliuawa na dola ya Roma. Kwa hiyo watu walipitia hali ngumu sana wakati ule, lakini walisimama katika kuitumikia injili ya Yesu. Martin na Columba katika zama zao watu waliuawa. Martin Luther wakati anatokea amekutana na mazingira magumu ya kuhubiri injili. John Wesley anakutana na mazingira magumu ya kuhubiri injili. William Branham anatokea duniani, anakuta dunia nzima imeloa kwenye theolojia na mawazo ya watu, wameacha injili ya Yesu. Wakati anaanza kuhubiri injili yake, yuko kwenye kilele cha injili yake, makanisa ya ulimwengu yakaungana, yakaanzisha umoja wa madhehebu kumpinga nani? Kumpinga Branham mwaka 1937, kupinga ujumbe wa Branham. Nilipata vizuri hapa. Kwa hiyo wakati wote watu waliendelea kupambana na mazingira yaliyopo wakati huo, kwa sababu watu walikuwa wamemwacha Mungu. Na moja ya siku hizi watafanya vile vile vile, watamwacha Mungu, watashikilia theolojia, watashikilia misimamo yao, akili zao, lakini nawaambia iliyo kweli, wasipotubu dhambi, bila shaka Yesu atakuja na hukumu. Kama walizoea kufanya maigizo kwenye jumbe zilizopita, ujumbe wa nane hauna maigizo. Ujumbe wa nane wa kanisa hauna maigizo. Hakuna atakayeweza kufanya maigizo. Hakuna atakayeigiza mbele ya ujumbe wa Yesu kuelekea siku za mwisho. Hauigiki, hakuna wa kuiga, kwa sababu ni upanga mkali ukatao na una makali kuwili, utalamba kila wazo na theolojia ya ulimwengu. Kwa hiyo inazungumza habari ya utawala miaka 1000. Umepata vizuri? Sasa tuangalie Nabii Isaya aliutaja utawala pia. Fungua Nabii Isaya sura 30. Chuo cha Nabii Isaya sura 30, no, sura 33 mstari wa 20. Hebu tusomee ndugu yangu. Nabii Isaya sura ya 30, sura 33 mstari wa 20. Chuo cha Nabii Isaya sura 33 mstari wa 20.
Angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu umekuwako kao la raha, hema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa wala kamba zake hazitakatika.
Rudia tena. Rudia hapo ndugu yangu.
Angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa wala kamba zake hazitakatika.
Angalia Esau. Rudia tena, angalia Sayuni. Ndio?
Mji wa sikukuu zetu,
Mji wa sikukuu zetu.
Macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha.
Macho yako yatauona Yerusalemu. Sawa eh?
Umekuwa kao la raha.
Umekuwa kao la raha. Ndio.
Hema isiyo tangatanga,
Hema isiyo tangatanga.
vigingi vyake havitang'olewa,
Vigingi vyake havitang'olewa,
wala kamba zake hazitakatika.
wala kamba zake hazitakatika.
Amen.
Sasa endelea hapo hapo, Isaya 33. Umeisoma 20, nenda 21, 22 na 23.
Bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo.
Hapo anasema kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na huu utawala miaka 1000 ambao Yesu atatawala na bibi harusi, Paulo na Ireneo na watu wake. Sawa eh? Paulo na Ireneo wako huku. Sawa eh? Martin na Columba watakuwa upande huu na Columba. Sawa eh? Martin Luther, Martin nani? Martin Luther na John Wesley. John watakuwa upande huu na sisi tutakuwa upande huu. Branham na watu wake na Elia awamu ya 5 na watu wake. Tutakaa hivi pale mjini Yerusalemu. Kila mtu na pande yake. Watu wale mnanipata vizuri? Mnanielewa vizuri hapo? Kila mtu atakaa kwenye upande wake. Na hii Yerusalemu, sawa, umetokana na jina Salem. Salem maana yake ni amani. Mungu pamoja nasi, Yesu ataishi pamoja nasi katika utawala wa miaka 1000. Wote wale mnanipata vizuri hapo? Na huu ulikuwa ni mchoro kutoka kwenye mahesabu ya Daudi, kuonyesha kwamba Daudi alipotoka kule mjini Hebron, alipotoka baada ya zile miaka 7 akaenda Yerusalemu, akatawala na wateule wa Mungu wa maumbo kutoka katika michoro ya Agano la Kale katika taifa la Israeli. Sawa? Daudi alichokifanya akapiga mataifa yote yaliyomzunguka, alafu yeye akawa mfalme. Wateule mnanipata vizuri? Wateule mnanipata vizuri? Daudi alipomaliza hii mchoro huu na mahesabu, Daudi akaondolewa kwenye madaraka, akainuliwa mtu anaitwa Suleiman. Na Suleiman alipotawala, alitawala kwa amani. Bwana aliendelea kufanya marejeo ya utawala wa miaka 1000 ambao Nabii Suleiman kama mfalme alitawala. Na wakati wa utawala wake ulikuwa ni utawala wa amani, hakuwa na vita. Kutokana na ile hekima kubwa aliyokuwa nayo. Mnapata vizuri? Mataifa jirani yote yaliheshimu ile hekima. Wateule mnapata vizuri? Na ile hekima ya Suleiman ilikuwa ni hekima ya michoro kumtaja Yesu mfalme mashuhuri. Kwa hiyo tukiwa pale mjini Yerusalemu, tutakuwa tunasikiliza hekima za Bwana. Tutamuuliza maswali, kwa nini uliamua kuyaficha mambo haya mpaka wakati wa mwisho? Kwa nini siri ya mraba ulikuwa unamaanisha nini toka ya zamani? Kwa nini ulificha haya? Kwa nini uliwaficha wana theolojia na wenye akili ya dunia? Tutakuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Tutamuuliza hivi, kwa nini ulimfanya tembo awepo tembo? Umenipata hivyo? Watu waelewe utawala miaka 1000 ni utawala wa maarifa. Tutapata kiini cha maarifa na wazo kuu la Yesu. Kwa nini? Injili hii ya mataifa, Paulo anasema tu ni ufunuo, ni kama vile tunaona kitu kwa kioo. Jambo lenye halisi tutalipata kwenye utawala wa miaka 1000. Mambo mashuhuri kama kwa mfano wa Suleiman. Tutakuwa tunamuuliza mheshimiwa, kwa nini ulimweka tembo? Kwani tembo atatupa maarifa ya kina. Unapata vizuri? Sasa okay, sasa mheshimiwa, kwa nini na simba? Mheshimiwa, hebu tueleze kwa nini ulimtumia kondoo kujitangaza wewe? Tutapata hekima dhidi ya hekima, hekima juu ya hekima, kilindi juu ya kilindi, kama ilivyokuwa wakati wa Suleiman. Malkia wa Sheba alikuwa anatoka, sawa, kwenye nchi ya Kushi ambayo ni Ethiopia sasa, anakwenda kusikia hekima, mlipata yenye michoro, hekima yenyewe kuu iko kwa Yesu. Yesu alikuwa anamtumia Suleiman kuonyesha mahesabu. Wote wale wanapata vile. Ndio maana Malkia wa Sheba anatoka Kushi. Kushi ni Ethiopia sasa. Na Yesu aliniambia nilitengeneza hizi hesabu kuonyesha siri za mwisho. Ndio maana nikamwambia injili ya mwisho inatokea Afrika, kuleta mahesabu hiyo ili yule malkia wa Sheba, mlipata vizuri, anakamilishwa kwa ujumbe wa 8 na bila shaka utokee wapi? Afrika.
Ili sasa bibi harusi wote wa mataifa yote kwa mfano wa Bathsheba, amini, kwa mfano wa Malkia wa Sheba, tuweze sasa kwenda kutafuta ile hekima ya mfalme Yesu pale mjini Yerusalemu, wakati Yesu atakapokuwa amepiga mataifa yote. Kwa sababu vita ya Armagedoni, atakaposhuka Yesu anashuka kama mfano wa Daudi, yani unakuwa ni mfano wa Daudi alipopiga yale mataifa yote na kuweka ufalme. Alipomaliza madaraka, mtoto wake akachukua madaraka, alafu akatawala kwa amani. Kwa Yesu anaporudi, sawa, kwa ile vita ya Armagedoni anapiga mataifa yote. Kwa hiyo anatumia ile mamlaka ya Daudi. Baada ya kupiga mataifa yote anabadilisha huduma, sawa, anakuwa Mungu mtawala mwenye amani. Tunaenda kutawala naye pale juu mjini Yerusalemu, mama mashuhuri pale ndiko sasa tutamuuliza maswali, kwa sababu tutakuwa na hii Biblia tunayo na jumbe zote tuna na michoro yote ya Agano la Kale. Tutamuuliza kwa nini? Kwa nini ulificha? Saa hiyo ndio saa ambayo mwamba akiwa pale akisema hivi, unakuta sauti yake inasemwa ndani yako, anachowaza wewe, wewe unawaza. Tunarudi kule tulikokuwa katika enzi ya Bwana, na lazima mambo haya yatatokea kuelekea siku za mwisho. Bwana na wabariki kwa ujumbe wa leo, unatosha. Tutaendelea siku nyingine. Bwana awabariki sana.